Asalamu alaikum kokote unaponitazama Mwana Bonatv. Bwana, leo niko na shehe wangu Sheikh Kangauma na tutazungumzia masuala ya taraka. Leo tunaenda kuizungumzia taraka, tunaenda kuifafanua manake masuala yamekuwa ni mengi sana. Baadhi ya watu wamekuwa wakiuliza inakuwaje, yani mtu ameachwa na mtu, tunaona siku kadhaa tu ameolewa na mtu mwingine, hii imekaaje? Sheikh, uliona Bwana Manara ameoa bwana tena?
Alhamdulillah ameoa, jambo la kheri kabisa, nimeona jambo la kheri.
Umeiona eh? Sasa watu wamekuwa wakizungumza wanasema imekaaje kihaki, yani kidini, kwa sababu kuna wengine wanataka kufahamu yule binti, wengine wanasema kwamba hakupewa taraka, na hata kama alipewa taraka kuna vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya ili aingie kwenye ndoa nyingine, si ndio? Yani kidini iko hivyo.
Kidini iko hivyo, mwanamke kama mwanamke unapoishi naye ikatokea mkakwazana, manake ikatokea mvurugano mkaachana, manake ukisikia talaka maanake ni watu kuachana.
Naam. Naam.
Yani walipoachana wale sasa, mwanamke anatakiwa akae eda ambayo ni sawasawa na miezi mitatu, ambayo sawasawa na siku 90, au kwenye sheria wanaita thalatha qurun, yani mwanamke aende period zake zile sawasawa na siku kama tatu, miezi mitatu.
Mitatu.
Maanake kila mwezi ataenda mara moja, mwezi wa pili mara moja, na mwezi wa tatu mara moja. Maanake kwa idadi hiyo sasa itakuwa zimekamilika siku 90. Akikamilika mwanamke, hata kama atakuwa amepewa talaka moja, talaka mbili, eda yake ikiisha, na wewe kama wewe ambaye mume ulikuwa unatamani kumuoa, maanake kama eda yake imeisha itabidi umuoe tena, ikiwa talaka moja mpaka talaka mbili.
Naam.
Ikiwa kama umechelewa na eda yake imeisha, akatokea mtu mwingine, ana haki ya kumuoa.
Ala.
Ana haki ya kumuoa.
Sasa mimi labda nimemwacha mwanamke wangu na tayari ameshakaa eda, lakini bado natamani kuwa naye katika ndoa, ila kuna vitu ambavyo labda kuna vimedelay namna moja, mazungumzo labda ya wazazi pande zote mbili, ikatokea akaolewa na mtu mwingine, inaswi.
Kusihi nasihi, ikiwa mwanamke ikiwa tayari umempa talaka na ile talaka eda yake ikaisha, talaka moja, talaka mbili au mpaka talaka tatu. Talaka tatu ndio hutakiwi kumuoa kabisa, maana yake atokee mtu mwingine aoe. Lakini ukimwacha talaka moja na eda yake ikaisha, maana yake siku 90 zikaisha. Zikiisha pale, ikiwa utamtaka tena na ikiwa mna magomvi, kama mlikuwa mna magomvi na siku 90 zimeisha zile, kama kimekaliwa kikao, mwanamke akakataa akasema mimi sitaki, akikataa maana yake hapo tena hakuna kumuoa.
Naam.
Kama kuna mtu mwingine anataka kumuoa, mwache amuoe ili maisha mengine yaende, maisha yaendelee, kwa sababu usije ukalazimisha penzi ambalo tayari kushaingia doa, unaweza ukapata dhiki kubwa sana na utateseka maishani kabisa.
Yaendelee. Kabisa.
Usije ukathubutu hilo, maanake utaumia kwa kiasi kikubwa sana. Ikiwa mwanamke imeonekana kweli zimepita siku zake 90, ikiwa umemwacha talaka moja au talaka mbili, sasa ikiwa kama utamtaka tena yule mwanamke, sheria inatuambia eda yake ikiisha, maanake utatakiwa umuoe tena upya.
Naam.
Yani unamuoa tena upya kama unapomuoa mwanzo, ikiwa kama atakubali. Ikiwa kakataa, basi ahlan wa sahlan, anayetokea achukue jiko, maisha yaendelee.
Kabisa. Na labda imetokea labda tumetarafikiana mimi na mpenzi wangu, au kama Dula na Zailisa vile wameachana lakini hakumpa taraka. Yani labda tunazungumza kwa mfano labda Dula hakumpa taraka Zailisa, lakini pia Manara akaamua kumuoa yule binti. Ndoa hapo inaswi.
Ndoa inasihi kwa sababu gani? Moja ya kipengele ambacho kwanza mimi naye pia nipo kwenye dunia sasa, maanake hilo jambo nimelisikia na nimesikia kutoka kwa kauli ya yule ambaye alioa, ambaye ni Haji Manara.
Naam. Naam.
Amethibitisha ya kuwa yule mwanamke Dula alimwacha, maana toka mwezi wa 7 huko alikuwa tayari kashamwacha, na alithibitisha hilo yeye Manara anasema kwa kinywa chake kwamba alijiridhisha kuwa huyu mwanamke kweli ameachwa.
Amen.
Alipojiridhisha kuwa kweli ameachwa, maana yake ndio yeye anakauliza eda yako ipoje? Alipouliza utaratibu wa eda, kwa sababu Haji naye si mjinga kwenye masala ya dini, anajua kwa sababu ni mwalimu, ni ustadhi, moja ya fani yake ni ustadhi, kwa maana mwalimu wa dini, maana yake anajua utaratibu wa sheria ya dini inasemaje.
Naam.
Maana yake alipojiridhisha katika hilo na kujua kuwa huyu eda yake imekwisha, maana yake kama eda yake imekwisha, basi ana haki ya kuolewa. Ikiwa kama ameacha talaka moja au ameacha talaka mbili, ana haki ya kumuoa. Ndio ule utaratibu aliofuata mpaka inayofanya nini kuja kumuoa. Kwa maana yake kumuoa kuna sahihi, kwa sababu aliuliza, alipouliza akapata ushahidi, alipopata ushahidi akajiridhisha, basi masala ya ndoa yakafanya nini? Yakawa masibu na yamekubalika kisheria kabisa.
Kabisa. Na ili taraka ikamilike, inahitaji nini na nini, na inatakiwa ipite kwa nani na nani, ndio unaweza kusema hii taraka Kwa dini ya Kiislamu imeweza kukamilika? Kwa sababu
Asante. Moja ya swali zuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapatapo kuliacha jambo hili ambalo tunaolizungumza. Amelileta ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Katika Qur'ani kuna sura special inaitwa Suratu Talaq. Inaeleza masala ya talaq, masala ya watu kuachana.
Naam. Ndio.
Uislamu ulitazama hilo, Uislamu uliona hilo, lakini pia pale pale ulipouliza kwenye nukta nyingine ambayo unaitaka hapo, kabla sijakuja huku niitie nyama vizuri.
Naam. Naam.
Kuna kipengele kinaitwa khulu, mwanamke kujivua katika ndoa.
Sawa sawa.
Maanake inawezekana ulipouliza swali hilo kwamba huyu Zailisa inawezekana Dula hakumpa talaka. Je, kama mwanamke alijivua, sheria inamruhusu mwanamke kujivua katika ndoa? Uislamu umeruhusu
Yaani mwanamke kuikataa ndoa.
kujivua katika ndoa, anaruhusiwa kujivua katika ndoa, kujihulu, anajitoa mwenyewe katika ndoa. Bwana, mimi kutokana na huyu mume kila nikimtazama ananipiga, ananifedhehesha, ananidhalilisha, aniheshimu, anigharamii, anitazami.
Ala.
Kwa hiyo mimi naona bora nijivue. Mwanamke anaruhusiwa kujivua, anajivua katika ile ndoa.
Sawa sawa.
Akijivua maana yake akijihulu, mwanamke yule ana haki ya kuolewa na mtu mwingine. Yaani Uislamu ni mwepesi, wala hauna shida wala hauna tabu.
Naam. Kwa hiyo sio mpaka mwanaume ndo atoe talaka.
Hata mke anaruhusiwa kujihulu. Yani mkaona mume huyu bwana, mimi kila ninapomtazama kila siku anampiga tu, kila siku anamdhalilisha mbele za watu. Mwanamke anaruhusiwa kujivua.
Kabisa.
Uislamu haujamnyima mtu haki yake. Kila mtu umempa haki yake. Maanake hata mwanamke kapewa haki yake ya kujitoa, maanake anajivua katika ile ndoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunarudi katika nukta yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza masala mazima ya talaq kupitia katika sura special kabisa, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya ayuha nabii idha talaqtumun nisa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, kwamba Allah tabaraka wa taala anamwambia Mtume pamoja na Waislamu wote kwamba enyi Waislamu, ewe Mtume, idha talaqtumun nisa, wakati ambao au muda ambao unapotaka kuwaacha wale ambao ulioa, maana yake mke unapotaka kumwacha, fatalliquhunna liiddatihinna, basi zingatia mwanamke wakati unamwacha yupo katika utaratibu wa eda yake, maana yake umwache katika usafi, usije ukamwacha mwanamke akiwa katika nini, katika hedhi. Talaka hiyo itakuwa ni haramu, haikubaliki katika mfumo wa sheria. Na ndio maana tunarudi pale pale, ikiwa Haji Manara alithibitisha ya kuwa mke huyu maana yake ameachwa, na kule kuacha kwenyewe maana yake amempa talaka, au mke huyu amejivua, huyu Zailisa amejivua katika ndoa, yote yatakafanya yatakuwa yametokea katika hali zozote, tunakisia. Ikiwa kama ndio hivyo, kule kupewa talaka yule Zailisa na Dula, maana yake ikapita ile miezi mitatu, maana yake ile miezi mitatu ilipoisha sasa mke huyu ana haki ya kuolewa na mtu mwingine. Ndio maana Uislamu umetuambia izingatiwe sana unapompa talaka mwanamke. Wakati unampa talaka mwanamke, zingatia yupo katika usafi, yupo katika utahara wake, asije akawa mwanamke unamwacha ilhali yupo katika hedhi.
Sawa sawa.
Uislamu umekataa kipengele hicho,
Kwa hiyo hiyo talaka inakuwa haiswihi
haisihi katika mfumo wa sheria. Yani umemwacha mwanamke ilhali yupo katika nini? Katika hedhi.
katika hedhi.
Au umemwacha ule mwanamke sasa hivi umetoka naye kufanya naye tendo la ndoa, hapo hapo ukamwacha. Uislamu pia hapo ulikataza, kwa sababu inawezekana hapa kuna kitu kimeingia, alafu utamfunga sana huyu mwanamke, yani utamfunga kupita maelezo.
Naam.
Ndio maana Uislamu ukalitazamia, maanake atatazamika mpaka atakapoingia katika ada yake akiwa tahara, hana ujauzito, basi haki yako kumwacha.
Sawa sawa.
Allah.
Kwa hiyo ndoa ya Zailisa na Manara ni ndoa halali kabisa.
Wala haina mashaka ikiwa vipengele vya sheria ya dini vimefuatwa, wala haina shida, ni ndoa ambayo msibu na imekubalika.
Kabisa. Kwa hiyo hawa baadhi ya watu wanaozungumza kwamba hakuna ndoa pale, Dula hajatoa taraka mara hivi na hivi, yule mwanamke akukaa heda, kwa sababu watu wanasema kwamba baada ya Zailisa kuweza kuwa na mtafaruku na Dula, alionekana na Haji Manara sehemu za starehe. Sasa watu wanauliza Ieda alikaa vipi, na wakati ndani ya muda mfupi tu tulimuona akiwa tayari anaanzisha mahusiano na yule bwana. Shehe imekaje?
Moja ya shida ambayo nyingine hapa tunatakiwa tuwaeleze watu na kuwafahamisha, yakitokea masala ya kisheria ya dini yetu ya Kiislamu, hatutakiwi kuyachukulia mzaha, hatutakiwi kuchukulia kama fashion.
Naam.
Hapana, si masala ya fashion.
Si masala ya kimzaha. Maanake kwa hao ambao leo hii wamesikika kama mfano ndugu yangu Haji Manara, maanake na hichi ambacho kinachotokea, maanake ifikie wakati, kwa sababu ndoa na talaka ni masala ya kiibada.
Naam.
Yani ndoa ni suala zito katika masala mazito, ni jambo la kiibada.
Kabisa.
Kama ni jambo la kiibada, maanake jambo lile linatakiwa litazamike katika mfumo mkubwa sana, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tumche Allah Tabaraka wa Taala, maanake tuogope, kwa sababu ni jambo la kiucha Mungu, kwa sababu hata unapomwacha mke ndio maana ikazingatiwa umwache katika mfumo wa kisheria ya dini inapokubalika. Na hapa wanawake wengi wale wa kimjini wamekuwa kwenye suala la eda, wamekuwa wanalichukulia simple simple sana. Yaani mtu yuko eda, lakini hapo hapo anataka akajirushe, akafanye nini, akaspendi.
Akaspendi.
Hapana, eda kwako mwanamke ni ibada ambayo ameweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndo amekuwekea utaratibu huo. Maana yake ukiharibu utaratibu ambao Allah amekuwekea, maana yake unapata dhambi. Ikiwa leo mke amefiwa na mume alafu akashindwa kukaa eda, maana yake anapata laana. Lakini pia na huyu alioachwa akashindwa kuvumilia kukaa eda ya miezi mitatu, siku 90, akasubiri kule kutaharika kwake, kule kusafika kwake, maana yake atakuwa yupo katika thawabu na fadhila kubwa sana ambazo atakofanya atakazozipata. Lakini akiwa hajatekeleza hilo, maana yake atakuwa anapata dhambi, kwa sababu lile jambo la eda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea wanawake, na lengo kubwa la kuwawekea, utajua nini? Mwenyezi Mungu alitambua na kujua mwanamke ni mtu mwenye thamani, mwanamke ni bidhaa adimu sana ambayo wakati wote inatazamika.
Kabisa.
Maanake kama kutazamika inatakiwa ijitunze, kule kujitunza, kujihifadhi, maana yake ndio kheri, na ndio maana ilitazamika hapo huyu mke, kwa maana kule kukaa eda nyumbani kwako, kwa sababu sheria imeturuhusu mwanamke unapomwacha talaka moja na talaka mbili anaruhusiwa kukaa na wewe nyumbani.
Wala.
Anaruhusiwa kukaa nawe ndani mule mule, anakupikia na mambo yote na gharama, litakosekaniwa tendo la ndoa tu, lakini yale mambo mengine yote huduma zinafanya zinaendelea kutumika kule.
Zinaendelea.
Nini kinachokusudiwa hapa? Kinachokusudiwa hapa, inawezekana ile huruma ikaja ikafanya ikaja ikatokea. Lakini pia Uislamu haukuacha kusema sura hiyo hiyo, Suratul Talaq, ikiwa ikaonekana sasa mke akaona kuwa ala, nipo katika eda, lakini mume mzinifu, mume mchafu, anafanya fanya matendo machafu huko, anaonekana akiwa na wanawake wengine, anaonekana akiwa na starehe na watu wengine, mke huyu anaruhusiwa kutoka pale nyumbani ambapo anapokaa na yule mwanaume, akaenda kukaa nyumbani kwao, akaikalia eda nyumbani kwao, hata kama ikiwa talaka moja talaka mbili, lakini mume ashaonekana ana tabia mbaya, ana muonekano mbaya, ana na zile fujo fujo, azingatii ule utaratibu mzuri.
Naam.
Mke anaenda kukaa kwao. Akikaa kwao sasa mpaka eda imekwisha, mume huyu bado hajajirekebisha, mke huyu ana haki ya kuolewa na mtu mwingine. Yani Uislamu ulitazama kwa kiasi kikubwa sana kuhusiana na masuala zima ya talaka, lakini pia na ndoa, kwa sababu ni ibada katika ibada zilizokuwa kubwa sana. Watu wasije wakachezea, mwanamke asije akachezea kukaa eda yake ya kuachwa alafu akaichukulia simple, kwa maana ngoja ni spendi tu.
Kabisa. Sawa sawa.
Utakiwe kuspendi ibada ile Mwenyezi Mungu ameiweka ili kukutengenezea utaratibu mzuri sana wenye kupendeza katika maisha yako.
Kabisa. Sasa mwalimu, kuna hili ambalo tunataka tulizungumzie. Haji, watu wamekuwa wakimsema sana kwamba anaoa anaacha, anaoa anaacha. Kuna kikomo katika dini, labda mtu akifika labda wake 30 haruhusiwi tena kuoa baada ya kuoa sana na kuacha. Na kwa mwanamke pia imekaaje? Kuolewa, kuachika, kuolewa, kuachika.
Alhamdulillah, moja ya swali zuri sana katika maswali mazuri sana ambalo umelileta. Uislamu bwana ni dini ambayo kimsingi ni dini nzuri sana, wala haina mashaka ndani yake. Uislamu imemwekea mwanaume yoyote Muislamu ambaye atakuwa na uwezo wa kuwa awe wake wanne.
Naam.
Awe wake wanne.
Wanne.
Ukiwa una madhubuti, alhamdulillah, Mungu amekujalia, unaweza oa ngoma hizo nne, kuwa nazo miliki, kwa sababu Uislamu ulitazama masuala mazima ya kuoa. Hili suala la kuoa kuacha, kuoa kuacha, Uislamu pia ulilijua hili, kwa sababu haukuweka kikomo kwenye kuacha, isipokuwa Uislamu umeweka kikomo kwenye kuoa wake wanne.
Wanne.
Kwenye kuacha hapo wewe kadiri utakavyotaka wewe waache. Kwa sababu gani? Kuna wakati nikwambie, kwenye masala ya ndoa kuna siri nzito sana ndani mule. Kila mtu ana kaba lake.
Kila mtu ana roho yake.
Mm.
Inawezekana kuna mtu anakutana na masaibu makubwa sana kwenye ndoa yake, anasema hapa ilipofikia tena mimi naacha.
Mm. Mm.
Kaacha. Baada ya kuacha ikaja ikatokea tena kaoa mke mwingine tena, anakuja kutana na balaa zaidi ya lile, anakutana na balaa zaidi ya lile, kwa sababu hawa viumbe hawa, inna kaidakunna adhimu, wana vitimbi vikubwa hawa, wana vitimbi hatari hawa viumbe hawa, waone hivyo hivyo tu.
Mm. Mm. Zaidi ya lile anamwacha tena. Eh. Mm.
Lakini ukiwa naye ndani anaweza kufanyia vitimbi ukaona du, bwana, dunia yote hii mimi sio yangu. Kwa sababu sasa hivi nikwambia hawa viumbe wanaoitwa wanawake, ujue hata ibilisi anakaa pembeni, ujue mwanamke anaposogea.
Mm. Mm.
Yaani mwanamke sasa hivi anamfundisha vitimbi ibilisi, hususan wanawake wa sasa hivi tuliokuwa nao hawa.
Ibilisi.
Yaani wao kwenye kufanya zile fujo, ibilisi anasema mimi nakaa pembeni anaposogea mwanamke.
Mm. Mm.
Mwanamke anaweza kufanyia fujo habibi mpaka ikawa hatari. Dunia ukaona chungu, unaweza ukaenda ofisini hata kufanya kazi huwezi. Yaani wakati wote akili haipo.
Kabisa.
Kwa nini upate stress? Kwa nini ukonde? Kwa nini ufezeke?
Mm.
Kwa nini udhalilike?
Mm.
Uislamu umekuwekea, ndio maana Uislamu umeweka masala mazima, sura special, sura talaq, sura ya kuacha.
Mm.
Yaani maana yake umekuwekea ukiona bwana, hii ibada hii mimi nimechemsha. Kila mtu aangalie utaratibu wake.
Utaratibu wake.
Lakini kuna wakati mwingine inawezekana ukasema wanaume wanaacha sana.
Mm.
Mwanaume naye inawezekana kaachwa. Kwani si hatuachwi? Inawezekana mtu umeachwa na wewe.
Sawa. Mm.
Lakini kwa kuwa wewe ndio una mamlaka ya kutoa talaka au mwanamke kajivua kwenye ile ndoa, kwa sababu wa viumbe wetu wa sasa hivi hawa wanawake wa sasa, ikiwa umeteleza kidogo
Mm. Mm. Unamtee wenyewe wanasema maokoto.
si tunaita kawarira min fidda, nyie mnaita maokoto, si tunaita kawarira min fidda. Yani fidda, kawarira zile zimepungua habibi, ndani ule mtu anakukimbia.
Eh. Naam.
Yani unaona tu vile unakataliwa, yani hata ile mipango ina, yani unanyimwa, unaishi na mkeo miezi mitatu shekhe, tendo la ndoa unaliomba, yani wewe unalia, wewe unalipigia goti wakati ni haki yako.
Inakuwa. Mm. Mm. Unalipigia goti.
Anakwambia weka mzigo mezani hapa, kama hujaweka hapa maanake kama unamnunua.
Kabisa.
Subhanallah, mtihani mzito. Sasa maana yake mtu amedai bwana, kuoa nimeoa mwenyewe mwenyewe nadhalilika, yako wapi?
Kabisa. Mm.
Maana yake huyu kaachwa yeye, sio kaacha mwanamke ndo kakuacha bwana. Mimi kila mtu afanye mpango wake, kubaliana na hilo.
Mm.
Ukishaona tu mambo mwanamke anakuletea fujo, bwana unataka uniache, hawa viumbe wako wengi na kila siku wanazaliwa. Chukua hiyo.
Na kila mtu na uzuri wake.
Na kila mtu ana uzuri wake, na Mungu alivyowaumba, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameumba kwa tofauti. Yaani ule mweupe unayemuona kwa kweli, kuna mtu anasema mimi mpaka niwe na chombo cheusi hapa.
Mm.
Nikikiona cheusi kuna mtu anasema bwana mimi mizigo inanivuruga. Mizigo siku hizi hata Mloganzila ipo.
Eh.
Lakini kuna mtu anasema mimi nataka modo tu, nikimpata ule modo wangu hapa mashallah nafsi yangu inanikuna.
Mashallah.
Kwa kila mtu ana uzuri wake, na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema laqad kana Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Al-Qur'an al-Karim, walaqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika amemuumba mwanadamu katika jiumbile lililokuwa zuri sana lenye kupendeza sana.
Mm. Mm.
Kila mtu ni mzuri.
Sasa ni mzuri
Kila mtu ni mzuri, lakini tafuta yule ambaye ana uzuri anakupendeza wewe katika maisha yako.
kabisa. Kwa hiyo hili swala halina mgagasiko wote kwamba unaweza ukaoa ukaacha ukaoa ukaacha.
Uislamu haujakufunga habibi. Uislamu sisi haujatufunga kwa sababu ndoa ni ibada, lakini pia na kuacha ni ibada. Sio, umenielewa?
Naam.
Yaani kuoa ni ibada. Ikiwa kama huyu mtu kaacha alafu ukapita utaratibu akaoa, alhamdulillah.
Na kuacha ni ibada. Mm.
Na ndio maana nikupe lingine hapa.
Mm.
Uislamu umeruhusu kwa mume, umefiwa na mkeo, umefiwa na mkeo kafa asubuhi, mchana ukaenda kumzika, baada ya dhuhuri umeenda kumzika.
Mm. Na mkeo. Mm. Mm.
Kama unajiona madhubuti, baada ya asri wewe unaoa.
Na haina mushkeli yoyote
Haina mushkeli wowote. Haina mushkeli wowote.
wowote.
Nasema live, hauna mushkeli wowote. Mke amekufa na alipokufa tu, inawezekana hapo hapo, kwa sababu bwana mimi nataka kuoa, kabla hata hujamzika, oa habibi. Uislamu unakuruhusu oa.
Ah, Islamu ni raha jamani.
Kwa nini? Kwa nini hapo? Kwa sababu huyu aliyekufa tayari riziki yake imeshakwisha.
Eh. Sawa sawa.
Sio, unanielewa?
Mm.
Ukiona mtu amekufa maana yake riziki yake imefanya nini?
Imekwisha.
Kitabu chake kishafungwa cha duniani. Hana tena mpango mwingine huyu, hawezi akaamka tena kuja kufanya tena.
Mm.
Maana yake pale sasa wewe uliyekuwepo riziki yako bado ipo.
Ipo.
Maana yake hata huyu ambaye leo kaoa kesho kaacha, maana yake kwenye maisha pia ya ndoa riski, ndoa ni riski kama riski nyingine. Kuna watu mpaka leo wazuri mashallah, lakini hawajapata riski hiyo ya kuolewa. Uongo?
Kweli.
Mtu mzuri kakamilika, ana sifa zote, lakini mpaka leo anaisikia tu ndoa. Kila wenzio wanaolewa, yeye wala hakuna hata mtu alisema bwana nikuoe. Kwa sababu ndoa ni riski kama riski nyingine. Riski inapoisha usiilazimishe. Riski inapoisha usifanye, usiilazimishe. Maana yake mmeishi katika maisha ya ndoa, ikatokea mume akisema a riski bwana imeisha, mwache na yule mwanamke aachike. Mwanamke atapata riski yake nyingine na huyu mume atapata riski yake nyingine, maisha yatafanya nini?
Yanaendelea
Yataendelea. Mungu alituwekea riski zetu. Kama katuwekea riski zetu, usiifunge riski yako.
kabisa.
Ewa.